Nang'ang'ana natirira tawe nao mpaka lwa Ruto Samoei Ruto mpaka lwatsia ingo nainza bola khuli wa ingo numuranga matuma kalinge kaliyo tawe imbole ya mawe. Mimi ombi langu ni kutuma kwa Babu Owino. Babu Owino, venye ulikuwa hapa Jacaranda na baba wewe, umbwa imekufa kwa sababu ya njaa, unga iko juu.
Njaa imeua hiyo umbwa.
Sasa mimi maombi yangu kwa Babu Owino. Babu Owino, nilikwambia safari imeanza. Kwanzia ile siku tulikuwa hapa na baba Raila Amolo Odinga. Na maombi yangu ya pili ni kuenda kwa wale watu wa Kakamega, Bungoma, Busia, Vihiga, Trans Nzoia, Western Regions. Wana Western Region inze ndi anu. Na ndi khuli ndi arobi anu. Nang'ang'ana natirira tawe nao mpaka lwa Ruto Samoei Ruto mpaka lwatsia ingo. Nainza bola khuli wa ingo numuranga matuma kalinge kaliyo tawe imbola ya mamuli imbola ya Ruto akhulera imbola ya khulia imbola ya tawe.
Kiswahili, Kiswahili.
Na venye mimi nasema kwa Kiswahili, mimi nasema ya kwamba watu wa Vihiga, watu wa Kakamega, watu wa Busia, watu wa Bungoma, hata kama Bungoma ikupiga kwa baba, lakini nyinyi wote nawaambia tuko hapa Nairobi, tumeshikilia msimamo na ambaye baba Raila Amolo Odinga alisema. Na nyinyi wote, kama kuna sukari, kama kuna unga nyumbani, usikuje Nairobi. Na kama wewe unajua kuna njaa, masomo ya CBC sasa hii watoto wasomi. Watoto wasomi, school fees imeenda juu. Mimi nilisomea 6,000. Sasa hii ukienda secondary utapata mtoto mwenye sisi tulikuwa tunasomea 6,000, sasa hii ni 10,000. Msipopigania hii nchi yetu, Ruto, mimi ombi langu la tatu ni kwa Ruto huyo. Huyo Ruto, msipochunga wa Kenya, Ruto bado ni kijana mdogo. Ndio maana amenyang'anywa wakina Musalia nguvu, wakina Musalia wana nguvu. Vyama zote zinaenda kuwa UDA. UDA itakuwa kama KANU ile yenye ilifanyika 19 huko 90s, kama baba yangu wako, kuka yangu wako 1980. KANU ilikuwa chama moja na hakuna chama ingine ilikuwa inasema kama sio KANU. Na msipochunga mtakuwa dictatorship, eh? Dictatorship. Dictatorship. So msipochunga hiyo itakuwa nchi itakuwa ya Ruto peke yake, na venye atazeeka mtoto hivyo ndio zitaenda. Na mimi naomba kama hamuoni mapema, mimi ni kijana mdogo sana na I'm prophesying this for you, na msipopigana hii njia na ambayo baba Raila Amolo Odinga, baba siku yenye atatoka Kenya hii, Wakenya tutaumia. Inafaa tupigane saa hii, manake yeye ndio akisema tuende right ni right, akisema tuende left ni left. Na mimi nasema Monday ni holiday ya mtu yote, na mtu mwenye atafungua duka ataiba, tutachukua. Hatuibi mtu, manake tunaenda kupigania haki yako, haki ya biashara yako, haki ya watoto wako, haki ya baba yako, haki ya mama yako. Hata mimi nikikufa niko na watu wataniita. Mimi niko tayari kwa lolote. Hata teargas nipiga mara ngapi, nitang'ang'ana mpaka ile siku Ruto atatoka State House. Na mimi nimeshasema hivyo. Na nasema Ruto, kama unanisikia vizuri sana, wewe sio rais wetu. Rais wetu ni na hatukutambui. Rais wetu ni Baba Raila Amolo Odinga. Akisema watoto tuende hivi, tunaenda hivyo. Wakisema wamama tuende hivi, tunaenda hivyo. Sasa hiyo Monday, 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 nimesema Monday mara ngapi? Ndio mtajua vijana wako huku nje. Ndio hata tuna vifua, hatuna kitu yoyote. Haki maaskari, bunduki na kufinya. Ukikuwa mgonjwa hakuna ile nini ya hospitali walitoa. Askari alafu kuja na tear gas. Askari ukikuja na tear gas tunakurudishia tear gas. Maanake tunakupigania wewe. Ba saizi mawe tunashika tu raundi hii. Raundi hii ni kubaya sana. Kama hamjaiona maandamano hata ya 207 ni kidogo sana. Saa hii ni amani, amani kabisa. Na ni kubaya. Kama ni amani lakini ni kubaya kabisa.
Njaa ni mingi.
Njaa ni mingi imeua wananchi. Wananchi tunapigania kwa ajili ya tumbo zetu.
Punda akichoka
Wananchi tuna Nimeshasema na nimemaliza. Sina maneno mengine. Nimemaliza.